Tunaanzia mkoani Mtwara. Mkuu wa mkoa wa Mtwara Brigedia Jenerali Marco Gaguti ameagiza halmashauri zote mkoani humo kukamilisha majengo 452 ya madarasa yanayojengwa kwa fedha za COVID-19. Gaguti amesema halmashauri zote zinatakiwa kufanya kazi usiku na mchana ili kukamilisha madarasa hayo ndani ya saa 48 hadi kufikia Disemba 10 mwaka huu. Madarasa yanatakiwa na yawe yamekamilika na yana thamani ya shilingi bilioni 11.67. Ni taarifa kutoka mkoani Mtwara. Mkuu wa mkoa wa Mtwara Brigedia Jenerali Marco Gaguti ameagiza halmashauri zote mkoani humo kukamilisha majengo 452 ya madarasa yanayojengwa kwa fedha za COVID-19. Na taarifa kutoka Musoma, polisi mkoani Mara inamshikilia mkazi wa Bukoba vijijini Marco Saidi mwenye umri wa miaka 68 kwa tuhuma za kuwalewesha abiria kwenye mabasi yanayofanya safari zake kati ya Mwanza na Musoma. Kamanda wa polisi Lognas Tibiswam amesema mtu huyo anadaiwa kuwasilisha na kuwanywesha abiria dawa za kienyeji zinazojulikana kwa jina la Kagangalata kutoka nchini Kongo. Akishirikiana na watu wengine watano bado hawajakamatwa, wamekuwa wakiwanywesha abiria dawa hizo kwa kuziweka kwenye maji, soda mpaka kwenye biskuti au pipi. Ni taarifa kutoka Musoma. Polisi mkoani Mara inamshikilia mkazi wa Bukoba vijijini Marco Saidi mwenye umri wa miaka 68 kwa tuhuma za kuwalewesha abiria kwenye mabasi yanayofanya safari zake kati ya Mwanza Musoma na kuwaibia mali zao. Na mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera amefuta likizo za watumishi wote wa mikoa humo ambao idara zao zinahusika na ujenzi wa miradi ya vyumba vya madarasa na madawati. Homera ametoa agizo hilo Disemba 7 akibainisha kufuta likizo kwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi halmashauri zote, maafisa wa manunuzi, watendaji kata, wahasibu, watendaji wa idara zingine za serikali. Homera amesema hatoweza kupokea barua za likizo pasipo kupata taarifa ya kukamilika kwa ujenzi wa madarasa, madawati, maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga. Ni taarifa kutoka jijini Mbeya. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera amefuta likizo za watumishi wote wa mkoa huu ambao idara zao zinahusika na ujenzi wa miradi ya vyumba vya madarasa na madawati. Na katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia Daktari Leonard Akwilapo ametoa agizo kwa wadhibiti wa ndani ya elimu nchini kufanya msako kwa wanaokomesha wanafunzi kipindi cha likizo. Daktari Leonard Akwilapo amesema shule zote za serikali na binafsi zitapelekewa barua za kuweka msisitizo wa utekelezaji wa agizo hilo ambalo hivi karibuni serikali imetoa. Amesema maafisa elimu wanaosoma somo la saikolojia na wanajua umuhimu wa mapumziko katika makuzi ya mtoto, hivyo hawapaswi kufunga macho vitendo hivi. Ni taarifa kutoka katibu mkuu wa Wilaya ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Daktari Leonard Akwilapo ametoa agizo kwa wadhibiti wa ndani wa elimu nchini kufanya msako kwa watakaosomesha wanafunzi kipindi cha likizo. Na Wizara ya Afya imekamilisha maandalizi ya mtihani wa wanafunzi wa utabibu wa ngazi ya 5 mwaka wa pili ambao ulifutwa baada ya kuthibitika kuvuja. Mitihani hiyo itafanyika Disemba 13 mwaka 2021 pamoja na mitihani ya marudio kwa wanafunzi ambao hawakufanya vizuri katika mitihani ya awali. Ratiba mitihani kwa kozi zote za afya zimetumwa vioni. Vyombo vya ulinzi na usalama vinakamilisha taratibu za kufungulia mashtaka mkufunzi aliyethibitika kufungua mitihani ya awali, kuipiga picha na kusambaza kwenye mitandao hii ya kijamii. Taarifa kutoka Wizara ya Afya imekamilisha maandalizi ya mtihani wa wanafunzi wa utabibu wa ngazi ya 5 mwaka wa pili ambao ulifutwa baada ya kuthibitika kuvuja. Na shirika la afya duniani WHO limesema vikwazo katika huduma ya afya vinavyotokana na janga la COVID-19 vimepelekea vifo 69,000 zaidi ya malaria mwaka 2020 ikilinganishwa na mwaka 2019. Takribani watu 600,000 duniani, wengi wao watoto wadogo kutoka mataifa ya maskini ya Afrika, walifariki dunia kutokana na malaria mwaka 2020, wakati idadi ya mwaka 2019 ilikuwa ni 558,000. Wataalamu wanatarajia mapambano dhidi ya malaria yanaweza kuimarika baada ya WHO kuidhinisha chanjo RTS ya Moscow na kupendekeza itolewe kwa watoto barani Afrika. Ni taarifa kutoka shirika la afya duniani WHO limesema vikwazo katika huduma ya afya vilivyotokana na janga la COVID-19 vilipelekea vifo 69,000 zaidi ya malaria mwaka 2020 ikilinganishwa na mwaka 2019.
9. Taarifa kutoka Goba, Dar es Salaam, watu wanne, wanawake wawili na wanaume wawili wameripotiwa kufariki dunia huku wengine 17 wakijeruhiwa baada ya jengo lililokuwa likijengwa eneo la Goba kwa Awazi jijini Dar es Salaam kuanguka na kuangukia nyumba mbili za jirani. Mkuu wa wilaya ya Ubungo Kheri James amesema wanaendelea kuangalia iwapo kuna wengine waliojeruhiwa na jumba hilo. Ni taarifa kutoka Goba jijini Dar es Salaam, watu wanne, wanawake wawili na wanaume wawili wameripotiwa kufariki dunia huku wengine 17 wakijeruhiwa baada ya jengo lililokuwa likijengwa eneo la Goba kwa Awazi jijini Dar es Salaam kuanguka na kuangukia majirani. Na taarifa kutoka nchini Ethiopia, serikali imesema vikosi vyake vimethibitisha tena miji ya Dessie na Kombolcha ambayo ilishikiliwa na wapiganaji wa TPLF kwa takriban mwezi mmoja. Hofu ya wapiganaji wa Tigray kuingia mjini mkuu wa Ethiopia Addis Ababa imepelekea nchi kadhaa zikiwemo Ufaransa, Marekani na Uingereza kuwahimiza raia wao kuondoka nchini humo. Hata hivyo, serikali ya Waziri Abiy Ahmed imeendelea kusisitiza mji huo wa Addis Ababa upo salama. Ni taarifa kutoka nchini Ethiopia. Serikali imesema vikosi vyake vimethibiti tena miji ya Dessie na Kombolcha ambayo ilishikiliwa na wapiganaji wa TPLF kwa takriban mwezi mmoja. Na taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini, Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa amesema hospitali nchini humo zinaandaliwa kulaza wagonjwa zaidi wakati kirusi cha Omicron kikiendelea kuenea na kupelekea wimbi la 4 la COVID-19. Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa amesema idadi ya maambukizi ya siku inaongezeka mara 5 zaidi ya wiki iliyopita. Imewataka wananchi kupata chanjo, kuvaa barakoa na kuepuka misongamano ili kupunguza maambukizi. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini. Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa amesema hospitali nchini humo zinaandaliwa kulaza wagonjwa zaidi wakati kirusi cha Omicron kikiendelea kuenea na kupelekea wimbi la 4 la COVID-19. Na ripoti mpya ya taasisi ya kimataifa inayohusika na amani SIPRI imesema watengenezaji wakubwa wa silaha duniani kwa kiasi kikubwa hawajakumbwa na anguko la kiuchumi lililosababishwa na COVID-19. Kwa ujumla, kampuni 100 za juu zimeshuhudia ongezeko la faida la asilimia 1.3 licha ya uchumi wa dunia kushuka kwa zaidi ya asilimia 3. Marekani imeendelea kuongoza katika utengenezaji wa mauzo ya silaha duniani huku watengenezaji wa silaha Marekani wakichukua kampuni 41 miongoni mwa 100 duniani. Mauzo ya silaha zao yalifikia dola bilioni 285 mnamo mwaka 2020, sawa na asilimia 1.6 ongezeko la mwaka hadi mwaka. Ni taarifa kutoka ripoti ya taasisi ya kimataifa inayohusika na amani SIPRI imesema watengenezaji wakubwa wa silaha duniani kwa kiasi kikubwa hawajakumbwa na anguko la kiuchumi lililosababishwa na gonjwa la COVID-19. Na katika michezo na burudani, timu ya Manchester City kutoka nchini Uingereza imeweza kupoteza mchezo wake katika kombe la klabu bingwa barani Ulaya. Manchester City imepoteza mchezo wake uliochezwa jana majira ya saa 5:30 za usiku kwa kuweza kupoteza kwa goli 2-1. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Kutane tena wakati mwingine. Shukrani.